Leo kuna watu wanakuwa tayari kabla hawajaingia kwenye ndoa wameshatoa mimba, na wanaume wamesaidia kutoa mimba au wanawake wao waliokuwa wanaishi nao, au wamewashawiri wanawake waharibu mimba. Sababu sasa hivi kwanza watu hawaoni hatari, wengine wanajisifu, wengine leo si wanajisifu kwamba mimi nilitoa mimba moja mbili. Yeye akasema mimi bwana nilishawahi kupata mimba nikaitoa kwa sababu niliona itakuwa baba mwenyewe hayupo. Mwanaume naye anasema mimi bwana nilikuwa na mwanamke nikamshawishi akaenda kutoa mimba, nikampa hela nikamwambia akatoe, sasa kuleta watoto mapema mapema namna hii. Hawa watu ni hatari sana, inabidi. Na leo hii watu hawana haya, wanaongea hayo mambo ni kitu kama vile wanajifaharisha, kama vile watu wanajifaharisha kabisa, anaona kama kitu hakina ubaya, lakini hiyo ni haramu na ni dhambi kubwa. Dhambi lake ni sawasawa na mtu anayeua mtu mzima. Yaani jambazi anayetembea na bunduki anaua watu hana tofauti na yule jambazi ambaye alimuua mwanawe tumboni, au alitumia yeye mchango wake akatoa akaenda kumuua mtoto wapi? Tumboni. Sijui umenielewa vizuri. Huyo ni hatari, ana moyo mgumu huyu. Usidhanie huyu anaweza akashindwa kufanya chochote, huyu ambaye alitoa wakati ule. Kwa hiyo unakuwa sasa, kama ni mwanamke umeolewa na mwanamume ambaye amewashawishi wanawake waharibu mimba, ujue unaishi kwenye nyumba ya katili. Na kama ni umeoa mwanamke mwenye tabia hizo, basi ujue tayari umeshaoa mke mkatili, ana uwezo wa kufanya, hana huruma hata chembe. Ameshindwa kukionea kichanga chake tumboni, aje akuonee huruma wewe?